Lakini kingine, leo tuko hapa tunaona hivi vifaa mbalimbali kwa ajili ya watoto wetu. Ninashukuru tu kwamba tumeweza kupata wawakilishi. Naona kuna watoto wetu wako hapa mbele ambao watakuja kwa niaba ya wenzao waweze kuja kushuhudia usambazaji wa hivi vifaa maalum. Vifaa hivi vitakwenda mashuleni na ninadhani katika awamu zijazo itakuwa ni rahisi zaidi kuhakikisha kwamba usambazaji tufate ule utaratibu ambao wenzetu wa TET wameufanya, vinakwenda moja kwa moja mashuleni, wakati uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya ukipata nakala ambayo itawasaidia kwenye ufuatiliaji. Manake hii ya kwenda kuvishusha kwanza mkoani, alafu mkoa uanze kufikiria gharama ya kupeleka wilayani and then ndio zianze kusambazwa, nadhani tumechukua njia ndefu sana. Kwa hiyo nitashauri kwamba katika usambazaji mwingine iwe vinakwenda mashuleni. Kwa hiyo tuhakikishe shule imepata na vinaweza kutumika njia kwa urahisi zaidi moja kwa moja bila manake sasa hivi tuna ratiba vile vile za mitihani. Unapokwenda mkoani sasa hivi kipaumbele ni mitihani. Kwa hiyo vinaweza hata vikajikuta vinachukua muda mrefu vikikaa pale, vinasubiri kwanza ratiba ambayo ni ya msingi sasa hivi ikitekelezeka kabla ya kuweza kufika kule mashuleni.
Ndugu mgeni rasmi, orodha ya vifaa vilivyonunuliwa ni ndefu. Hata hivyo, kwa ufupi ninaomba nivitaje. Kuna mashine moja kubwa ya kuchapia maandishi ya wasioona, naona umeiona, nimekuonyesha, inayotumika katika kiwanja cha Press B. Lakini kuna RIMS 8605 kwa ajili ya kuchapia maandishi ya wasioona. Tumenunua mashine 27 zinaitwa Emboza kwa ajili ya kurutufisha maandishi ya wasioona. Lakini pia tumenunua speech trainer 60, tumenunua miwani 2067 na vitu vingine vingi. Lakini pia tumenunua vifaa saidizi kwa wanafunzi wenye ulemavu wa viungo ikiwemo viti mwendo, crutches pamoja na walking stand. Lakini pia tuna mashine nzito pia mbili za photocopy mashine ambazo zitaenda kwenye shule zile ambazo zina wanafunzi wengi ambao wanahitaji huduma ya photocopy, hasa wale wenye ulemavu wa viungo. Lakini pia tumenunua kompyuta 20, tumenunua television 30, kompyuta za mezani ambazo ni desktop 65, lakini pia tumekuwa na printer 30 pamoja na mizani 30. Ndugu mgeni rasmi, vifaa hivi vyote vitasambazwa katika shule zote za msingi na sekondari zinazopokea wanafunzi wenye mahitaji maalumu nchini. Vifaa hivi vimegawiwa kwa kuzingatia idadi ya wanafunzi na mahitaji yao. Aidha, lengo la manunuzi haya ni kuboresha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji kwa wanafunzi hao.
Kwa majina naitwa Godfrey Morris, ninatokea katika shule ya Pugu. Pia ninasoma kidato cha tatu A. Pia napenda kuishukuru Wizara ya Elimu kwa kutupatia vifaa kwa ajili ya kusoma. Pia namshukuru hata rais wetu ambaye amejitoa kwa ajili ya kutuhudumia sisi wenye mahitaji maalum. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa taasisi zote za kielimu kutujali sisi katika masomo. Nachopenda kuahidi ni kwamba kupitia vifaa ambavyo tumepewa, tunaenda kupewa siku hii ya leo, tutakwenda kufanya vizuri katika masomo yetu na ili kuweza kutimiza malengo yetu.
Kwa jina naitwa Lydia Isaac, ni mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Huru Mchanganyiko. Nipo mbele yenu, natoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Vile vile natoa shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kutujali wanafunzi wenye ulemavu katika shule ya msingi Huru Mchanganyiko, kwa kutuletea vifaa vitakavyotuwezesha katika masomo yetu na kazi mbalimbali. Kwanza, vifaa mlivyotuletea vina thamani kubwa sana, vina thamani kubwa kwetu. Tutavitumia katika masomo na tutajitahidi katika masomo yetu, kwa sababu tukiwa na vitendea kazi tutaweza kusoma vizuri, tutaweza kufaulu hata na masomo yetu, kwa sababu bila vitendea kazi Hatuwezi kusoma vizuri, tutakosa vifaa. Hivyo tunashukuru kutuletea vifaa ambavyo vitatusaidia katika masomo yetu na kujikwamua. Hivyo tunaahidi hata malengo yetu yataweza kutimia kwa sababu tuna vifaa wezeshi vinavyotuwezesha katika kusoma.